Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Bila shaka pia mmefundishwa kuna Mungu na mwanaye ambaye anaitwa Yesu Kristo. Na bila shaka mmefundishwa Mungu na roho yake ambayo ni roho yake na roho ya mwanaye. Na hiyo roho pia ametupa sisi ituwezeshe kuweza kuchukua mwanadamu. Na hiyo roho ndio inatufanya kuwa wamoja sisi kwa sisi na inatufanya kuwa wamoja pamoja na Kristo na pamoja na Mungu. Hebu nipe andiko hili. Nani anasomea? Soma ile Yohana Mtakatifu 17 mstari wa 11 na mstari wa 22.
Anasema Yohana 17:11.
Nasemaje?
Maana mimi simo tena ulimwenguni, lakini hawa wamo ulimwenguni, nami naja kwako.
Naam. Naam.
Baba Mtakatifu, kwa jina lako ulilonipa uwalinde hawa, ili wawe na umoja kama sisi tulivyo.
Yesu asifiwe. Sasa Mungu Yesu anatupa utukufu ambao Baba amempa utukufu na sisi. Hiyo ndio umoja kama yeye na Baba walivyo. Ina maana huu ubatizo unatuunganisha sisi pamoja na Kristo pamoja na Mungu. Mstari wa 22.
22 anasema,
Naam.
nami utukufu ule ulionipa,
Ndio.
nimewapa wao, ili wawe na umoja kama sisi tulivyo umoja.
Ndio, endelea.
Nenda kusema mimi ndani yao nawe ndani yangu, ili wawe wamekamilika katika umoja, ili ulimwengu ujue ya kuwa ndiwe uliyenituma, ukawapenda wao kama ulivyonipenda mimi.
Mimi ndani yao, ndio, katika umoja. Ndio. Bwana Yesu asifiwe. Yaani Mungu Baba anatupenda sisi kama anavyopenda nani? Jambo dogo, jambo kubwa. Maandiko yanasema kupitia Yesu Baba atatuheshimu. Sasa Baba anakuwa ndani ya nani? Ya Yesu. Na Yesu ndani yetu na sisi ndani ya Kristo. Kwa namna gani? Haraka kuliko ya watu. 2:3-13.
1:24 nasema, naye azishikaye amri zake hukaa ndani yake, yeye naye ndani yake.
Ndio.
Na katika hili tunajua ya kuwa anakaa ndani yetu kwa huyo Roho aliyetupa.
Amen. Amri amri sisi anakuwa ndani yetu kupitia Roho na tunajuaje anakaa ndani yetu? Anakaa ndani yetu kwa huyo Roho aliye Yesu anasema kwenye kitabu cha Mathayo 8:3. Tazama, nipo pamoja nanyi mpaka ukamilifuni wa dahari. Kitabu cha kama mtaona maji mpaka ukamilifuni wa dahari. Sasa kuna siri ambayo nataka kuipata. Yesu alipobatizwa alikuja kipawa cha Roho. Na kuna wengine katika Yohana alikuwa mpaka mitume mpaka kanisa kutoka yao. Na kipawa cha Roho kinaweza kuja kwa namna nyingi. Sasa wenyewe mkazungumzia mwenyewe fulani na fulani wangu, na wengine nimesikia kuchukia yale ambayo tunayapenda. Zamani hizo Mungu aliweka ishara ya kuonekana watu wananena kwa lugha nini? Kwa sababu kujua lugha za kawaida ilikuwa ni jambo gumu sana. Leo hicho kipawa si kwamba hakipo, kinakuwepo kwa njia ya ibada, lakini Mungu leo kwa njia ya kipekee. Kwa mfano, kuna yule Mkushi. Mkushi alipobatizwa kwa lugha hakunena kwa nini? Kwa sababu ilikuwa si ibada. Tuko pamoja mpaka hapo eh? Kwa hiyo yeye akapewa kitu tofauti kumjua Mathayo, lakini akazungumzia. Kwa leo Mungu akaenda kuwapa. Kuna mwingine nimembatiza hapa, anajifunza tu machozi yakimtiririka, akijikuta kuna wengine wameshuhudia tofauti. Unauliza ni nini? Nikamwambia yule ndugu yetu aliangalia. Mwisho wa siku moyo wake unaanza kuwa mzito kufanya mambo ambayo alikuwa anayafanya. Ndio hiyo ni kipawa cha nini cha Roho. Kwa mtapowajia leo, basi kwa namna ya kipekee kila mtu kwa jinsi yake, lakini kikubwa zaidi, kama kweli nina nia ya dhati ya kubatizwa, ya kushikamana na Kristo kabisa, kuenenda naye katika safari hii. Hii si safari ndogo. Zamani tulikuwa tukibatizwa, unabatizwa kuwa shahidi. Tuko pamoja? Maanake unabatizwa umechagua kifo. Ukibatizwa leo utauawa kesho, na mbatizaji naye atauawa kesho kutwa au siku hiyo kwa mfano. Sasa sisi tunabatizwa tunaendelea na maisha yetu, lakini tukitazama basi hata kuja hapa itakuwa ni kuja kwenye mapito kwa Weza kwa pamoja, angalia uchukua hatua. Yesu akasema hivi, ukitaka kunifuata mimi, hesabu nini? Gharama. Kisha ubebe msalaba wako, kisha unifuate. Anasema mtu ukitaka kujenga nyumba, ahesabu nini? Gharama. Kama nitaimaliza au nitaishia njiani. Ukitaka kupigana na mfalme mwenye nguvu, unaangalia na uwezo kwa maana naye. Ukishindwa naomba amani. Mfalme mwenye nguvu ni shetani, ni mkuu wa ulimwengu huu. Na Yesu alisema hivi katika 19:1 Yohana, yule mkuu wa ulimwengu huyu atakuja kwangu, atakuja lakini hana kitu kwangu, maana amemshinda. Sasa leo tunaingia agano la kumpokea mfalme mwingine. Zamani kwa tunamtumikia mfalme uwezo wa anga, shetani, tukifanya mapenzi yake ya nia. Sasa leo tunayakataa mapenzi ya nia mbele ya malaika watakatifu, mbele ya Mwenyezi Mungu, mbele za mwanawe, mbele za malaika watakatifu na mbele za kanisa lake hapa. Bwana asifiwe. Kwa hiyo ni agano kubwa. Hata sisi tunasikia hapa leo ambapo tushabatizwa, iwe kumbukumbu letu katika maisha yetu kwamba kuna siku tulifanya agano tuweze kujitakasa, maana Yesu anakuja. Pamoja eh? Kwa nini mnaingia kuwa askari wa nani? Wa Kristo. Sasa kama mimi sijaomba, na hapa dakika moja moja, sije pale. Sije pale nyuma kidogo. Uongee na Mungu kwamba maamuzi ambayo tunachukua huo kweli, hapo nitaomba kubariki.
Umwendo
Uko tayari kubatizwa? Wewe umekubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu? Umekubali kwamba yeye ni Kristo Mwana wa Mungu aliye hai? Kabisa. Kabisa.
Sasa wanaisha macheo karibu.
Nishike mkono. Bwana kanisa kama kanisa. Bwana asifiwe. Sisi tumekuwa mashahidi kati yenu wa macho na malaika wakiwa hapa hapa tuweze kuwaona.
Amina. Usihuzunike tena shala
Basi tunaenda kubatizwa hapa, tunaenda kubatizwa kwa Mtakatifu kwa maana hivi. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho.
so
Nitakuwa kuna Mungu huyu aliye Baba, kuna Mwokozi huyu, na Roho huyu, Roho wa Mungu, Roho.
ngojea sauti ya Bwana.
Basi tuingie.
Nikamuuliza shujaa hivyo kanitia moyo, shikilia mapigano, kitambo yaisha. Usihuzunike tena, kazi ifanye kwa moyo.
Baba yetu wa mbinguni, katika jina la Yesu wako kwa mwanao Baba, nimesema mahali hapa ni kuombea Bwana ukawatunze wakasonge mbele katika imani, kawashe moto wa imani ndani yao, ile roho ambayo ilikuwa kwa Zerubabeli, roho ambayo ilikuwa kwa Ibrahimu na kwa Musa na kwa Paulo na mitume wako Baba, kawagawanyie Roho Mtakatifu ili wakitoka mahali hapa mioyo yao ikawake kama Stefano, ili wapewe shuhuda wa maisha yao, shuhuda kwa familia zao, shuhuda katika maeneo yote ambayo Bwana utawapeleka katika hilo jambo. Hapo Baba, katika watumishi wako ili wakafanye kazi yako. Kwa jina la Yesu tunawaombea wapokee kipawa cha Kwa jina la Yesu wapokee kipawa cha kipekee na nguvu kutoka kwako, ili wakuwe mashahidi wako. Nasi hapa tumesikia mahali hapa, ikawe ushuhuda na nguvu kwetu, tuka renew our life kwa lile neno lako, kwa jina la Yesu tuseme amen.
Amen.
Mungu na wabariki.
Amen.
Mungu na wabariki. Mungu na wabariki.
Umwendo gani nyumbani, mlinzi akanijibu, usiku sasa waisha, macheo
Tupige nao picha Bwana